Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Amma ba'd. Ayuha almuslimun ibadallah, wazanguni katika imani yote, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, bila shaka leo hii tunapenda kukumbushane kauli ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, kauli ambayo amekuja kuzungumza katika masala ambayo ya kutafuta ilmu na ubora wa ilmu, mja kumtambua Allah tabaraka wa taala, na pia kadhalika mja kumtambua Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Manake ni ilmu alquran, manake ya kwamba ilmu ya Quran pale ambapo idha utliqa ilmu alquran, pale ambapo itakapotamkwa kwamba elimu ya Qurani, bila shaka moja kwa moja tunafahamu ya kwamba maarifatullah wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, maanake ya kwamba ni kule kumtambua Allah jalla wa ala, na pia kadhalika kumtambua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa leo hii tunakumbushana kauli ambayo aliyozungumza Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Madha qala al-imam, kitu gani ambacho alichosema imamu? Anatuambia Imamu Shafi'i rahimahullah, kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun, al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wama siwa dhaka wasawisu shayatin. Anasema Imamu rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu, kwamba anatueleza Imamu Shafi'i rahimahullah, kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghala, kwamba kila elimu ambayo itakayotafuta ikawa ni kinyume na ilmu ya kumtambua Allah. Maana ya kwamba ilmu, mtu akasoma ilmu lakini ilmu yake ikawa ni kinyume na ile ilmu ya kumtambua Allah, na pia kadhalika ikawa ni kinyume na ile ilmu ya kumtambua mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bila shaka ndo anayekuja kuelezea imamu huyu, anasema kullu alulumi siwa alqur'ani mashghalatun, kwamba kila elimu ambayo itakaotafutwa ikawa ni kinyume na ilmu ya Qur'an, basi ni mashghalatun, maana yake ya kwamba ni elimu ambayo wajishughulisha tu, kana kwamba wapoteza muda wewe. Kullu alulumi siwa alqur'ani mashghalatun, kila elimu ambayo itakaotafuta ikawa ni kinyume na Qur'ani, elimu ya kumtambua Allah, elimu ya kumtambua Rasulullah, mashghalatun, maana yake ya kwamba ni elimu ya kupoteza muda tu. Na ndio maana leo hii pale ambapo utakapokuwa sasa umetuliza akili yako vizuri, ukaitafakari kauli hii, kullu alulumi siwa alqur'ani mashghalatun, kwamba kila elimu itakaotafuta ikawa ni kinyume na ilmu ya kumtambua Allah ni mashghala, maana yake ya kwamba ni ilmu ambayo ya kupoteza muda. Ukituliza kichwa vizuri, ukitafakari, wallahi utanipatia jibu ambayo jibu na kadhalika ni jawabu ambayo itakuwa ni kafia. Angalia leo hii mtu anaanza kusoma ilmu ambayo ni ilmu dunia, tunasema kwamba ni ilmu ambayo upande wa pili ambayo ya kufahamu dunia, dunia iko vipi na namna gani, tunasema kwamba kwa Kiswahili cha sasa ni ilmu ya sekula. Yule ambaye mwenye kuishughulisha na ilmu ya sekula anasoma mashallah, anamaliza mpaka form 4, na baada ya kumaliza form 4 kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia miongoni mwa rehema zake, anamaliza mpaka university, chuo kikuu anamaliza. Lakini maa alasaf, pamoja na masikitiko ambayo ni shadid, masikitiko ambayo ni makubwa kweli kweli, unakuta mtu sasa baada ya kumaliza university ana miaka 27.
Ana miaka 25, wengine mpaka wanakuta miaka 28, kutokamana namna ambavyo walivyoanza kusoma kwa miaka. Alafu mtu huyu ukija kumuuliza na kadhalika umwambie asome Suratul Fatiha, wallahi mtu huyu hawezi. Na pia kadhalika kuna wengine baada ya kumaliza university anakufuata shekhe, ustadh, na kuomba nifundishe elimu ya dini bwana, mimi kuswali sijui wallah. Ukimuuliza kwa nini hujui kuswali, kwani umezaliwa katika Uislamu? Ndiyo, anakujibu ndiyo, nimezaliwa katika Uislamu. Baba yako alikuwa ni Muislamu? Ndiyo. Mama yako alikuwa ni Muislamu? Ndiyo. Kwa nini hukusoma elimu ya kumtambua Allah awali? Unakuja kusoma elimu ya kumtambua Allahu Jalla wa Ala ile hali tayari umeshakuwa na miaka 25, miaka 30. Anakujibu kwamba bana, mimi nilishughulika na elimu ya upande wa pili, elimu ya sekula bwana. Sasa hivi mimi bana nimemaliza university, lakini sasa elimu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala sijui mimi. La ilaha illa Allah. Asa ndio moja kwa moja kauli ya Imamu Shafi'i moja kwa moja inapiga pale pale, haina manufaa na wewe akhera. Unajifunza elimu ambayo ya kutambua mambo ya dunia ni mambo ya dunia tu, lakini akhera umwachia nani? Maana yake ya kwamba wewe utakuja kufa tu, lakini baada ya kufa ni kitu gani ambacho umekiandaa? Unaandaa vipi? Hauwezi ukaandaa akhera yako vizuri kweli kweli, ni lazima ukitegoti usome ufahamu Uislamu wako vizuri kweli kweli, ili ujue kuswali, ili ujue kwamba pale ambapo nitakapotoa sadaka, ubora wa sadaka ubora wake ni huu, ubora wa kujifunza ilmu ubora wake ni huu. Sasa unakuta mtu anamaliza muda wake kusoma mambo ambayo elimu ambayo ni ya sekula. Hatukatai ya kwamba eti watu wasisome elimu ya sekula, la, hatukatai, bali sasa mtoto huyu anatakiwa apangiwe wakati wa kusoma ilmu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba anamaliza wakati wake wote. Ameshafika miaka 25, miaka 27, 26 mpaka 30, mwingine mpaka 40, mtu mzima anakupata maalim, shekhe, ustadh, wallahi nakuomba unifundishe. Sasa unaangalia muda wake wote alikuwa anafanya nini? Alikuwa na miaka 2 mwanzo, alikuwa na miaka 10 mwanzo, miaka yake alikuwa anasoma wapi? Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana. Sasa Imamu Shafi'i rahimahullah anakuja kutukumbusha kullu ulumi siwa alqur'ani mashghalatun, kwamba kila elimu ambayo itakaotafutwa watu wakaisoma, watu wakashughulika nayo, lakini elimu hiyo ikawa ni kinyume ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila shaka ni mashghalatun, maanake ya kwamba ni kupoteza muda tu. Wapoteza muda wewe kwa sababu unashughulika na elimu ambayo haina nafasi yoyote akhera, unashughulika na elimu ambayo haina makani, haina nafasi yoyote akhera, ni ilmu ambayo haikunufaishi kwa chochote kile.